Sometimes tunashindwa kuwaelewa wana hip hop baadhi kwa kuhisi wanafikiria tofauti na sisi, au kuna vitu hatuendani nao, na ndio maana unasikia hizo issue za hip hop haiuzi. Na aliwahi kuimba Bwana MADEE ikaleta utata kinoma. Bahati nzuri leo tupo naye MADEE live kabisa, na najua kuna mengi ya kuzungumza ikiwemo wasanii wengi wa hip hop kuimba. Je, mmeshindwa kuijenga nyumba yenu hadi ikubalike na wapangaji mkaamua kuhamia kwa jirani, kwa waimbaji, au kuna nini kilitokea? Maana tunakumbuka waimbaji zamani walidharaulika sana hadi akaja majina kama Wabanapua na mengineyo, wakaamua kukaza na leo wametoboa. Sasa wana hip hop mmeshindwa kukaza hadi mrudishe heshima. Kabla sijajiongelesha, nadhani rais wa Manzese atufungulie session kwa huu mdundo kwanza. Let's go, Mr. Schneider. Aye.
Yeah. Yeah.
Jana na hiyo mbiu ina hatari sana ukisikia sehemu. Yeah.
Yeah. Mapenzi mchezo mchafu, kama hujaufahamu lazima ucheze rough, ndipo utapona matamu. Haujadanganya, mimi ndo superstar, Dula unanileta huku mimi nakataa. Sipendi hizi mambo, ndo maana kila siku mimi nakwepa haya mambo.
Yeah.
Nyinyi wana mna vijambo, juzi kuna mwana tukaleta majigambo.
Oh!
Yeah, mimi sina bari nao, ndo maana kila siku mimi nawachapa nao, natupa ngoma zao, na fly mziki wao. Yo, mimi ndo MADEE yo.
Achana na hiyo mbiu, hiyo mbiu ikipigwa alafu MADEE yupo utaona raha yake. Yeah, kweli. Sawa, imekuwa nzuri sana kote ambao unasikiliza Planet Bongo East Africa Radio all the way from Mikocheni, Dar es Salaam. Leo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza tupo na MADEE Schneider kama kawa. Brother, kwanza inakuwaje?
Bwana fresh, niambie.
Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Yeah, naona mwaka kidogo ndo tumeuanza hivi. Vipi Januari haijakupitia upepo ule washika ni kushiki watoto ada na nini mifuko kaa mikavu?
No, hiyo ni system ya kawaida. Kwa hiyo mi as a baba nishakutana nayo huu mwaka si wa 4 si wa 5.
Yeah.
Kwa hiyo nishazoea kwamba Januari kuna bajeti hii na hii na hii na hii lazima iwe pending, haigusi. Wanaolalamika sana labda ni wale ambao wanatumia sana mpaka wanasahau majukumu yao. Yeah, man.
Yeah, kama wazazi sio?
Sijui, mimi nasema wanaolalamika.
Wanaolalamika. Sawa, haina noma. Kuna issue ilitokea mwishoni mwa mwaka jana MADEE, kama tunakumbuka vizuri. Tulishawahi kuzungumza na wewe kuhusiana na zile issue za raia kulalamika kuhusiana na Babu Tale kuiacha Tip Top kwenda kujikita sana WCB.
Yeah.
Ukasema wewe huwezi kujua uende wapi, maana raia wanazungumza wana hoja na upande wa pili wa Babu Tale pia una hoja zake.
Yeah.
Lakini Tunda alisema kupitia E-News kwamba mtu yoyote ambaye yupo Tip Top akisema Babu Tale ni mwenzetu kwa sasa anadanganya.
Yeah.
Hii ipoje kwa upande wako? Maana inaonekana wewe na Janja kidogo hamuingii sana kama alivyoingia Tunda. Lakini ukweli kabisa ni nini? Maana kidogo nyinyi wenyewe ndani pana kauli zinapishana.
Sitaki kuamini moja kwa moja kwa Tunda au kuamini moja kwa moja kwa Tale, kwa sababu sasa hivi ninachokiona ni kwamba mi na base sana na mziki wa MADEE.
Yeah.
Na base sana na mziki wa Dogo Janja, au sio? Tunda ana base sana na mziki wake. Kwa hiyo ukiuliza kuhusu Tip Top Connection nitakwambia hili ni swali zuri sana kwa Babu Tale, kwa sababu yeye ndo boss, yeye ndo manager, yeye ndo kila kitu.
Okay, tutegemee lini kazi kutoka Tip Top Connection kama crew, ukiacha MADEE, ukimwacha Janjaro, ukimwacha Tunda?
Yeah.
Project imeanza mwaka jana mwishoni, najua ilikuwa ni ya Tunda. Then mwaka huu mwanzoni nimekuja mimi, alafu anakuja Dogo Janja. Sasa baada hapo nadhani ndo tutaangalia kuhusu swala zima la Tip Top Connection.
La Tip Top. Lakini
Kuna kazi zozote ambazo mshafanya labda ziko ndani kama kundi?
Ya, tumefanya mwaka jana ngoma ya Tip Top Connection featuring Diamond.
Featuring Diamond. Na hiyo nafikiri ni miongoni kati ya ambazo zitakuja.
Ya, kati ambazo zitakuja muda wote tu, tukiamka tunaamua tunatoa.
Fresh.
sawa, lakini naona kuna uwezekano wa Tip Top kuamka kuamua na kutoa nyimbo, lakini raia wamekuwa wakililia nyimbo zao kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku tukiulizana hapa tunajaribu kumtafuta Tale ambaye Hayupo wakati MADEE anasema tunaweza tukaamka tukatoa ngoma. Hizi kauli kidogo zimekuwa zinatuchanganya sana MADEE. Nini haswa kipo hapa?
Unajua sasa hivi mziki ulivyo, kwanza ni umekaa kibiashara zaidi ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu hata tunaona hata mbele makru kibao tu yamesambaratika, kila mtu anafanya business zake, yani anafanya mziki wa aina yake, anafanya mziki wake mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana unaona hapa hata makundi mengi tu yamebomoka bomoka, ila kilichobakia tu ni ule upendo, kwa sababu sisi tuliishi pamoja miaka mingi as a family. Lakini ukisema kazi, ina maana hapo sasa tunarudi kwenye swala zima la biashara. Mimi naitwa kwenye show nalipwa milioni 5, and then hapo hapo itaitwa Tip Top Connection italipwa milioni 5. Ipi kizuri?
Kwa hiyo Tip Top imebaki kama mazoea tu kwa sasa.
Tumebaki as a family, kama kazi tutazifanya as a family, lakini sio kwamba Tunda au Dogo Janja au MADEE watatoa macho kabisa eti tunafanya biashara na Tip Top Connection.
Kupitia Tip Top Connection.
No.
Kwa hata hiyo kazi na Diamond pia mtaitoa tu kwa sababu watu wanawamiss na nini.
Tutaitoa kwa sababu watu wanamisi mziki wa Tip Top Connection, lakini sidhani kama itabase sana kwenye biashara ya Tip Top Connection.
Na maamuzi haya sio kama yamekuja baada ya kuona ni kweli sasa Tale kabezi sana WCB kuliko Tip Top.
Mi sijui kama Tale amebase WCB au amebase wapi. Ninachokiona mimi ni kwamba kazi ambayo naifanya mimi upande wangu mimi inaenda vizuri, inasogea sehemu nzuri pale ninapotaka mimi.
Yeah.
So kama Tale anakuwa amebase sijui wapi, amebase wapi, kule ni kwenye biashara yake nyingine. So siwezi kumzuia. Alafu na kinaonekana hiki sana kwa sababu Diamond huwa anaapia mara nyingi, kasi kunasema Diamond anaapia mara nyingi kwenye shows, kwenye mikutano, kwenye interviews kama hivi, Babu Tale anakuwa yuko pembeni, lakini sio MADEE. Mimi naweza nikaja hapa kwa mwaka mara moja juu, lakini Diamond anaweza akatokea kwenye show mara 5, mara 6, au anaweza akaja hapa mara 5, mara 6 kwa sababu ya ukubwa wake na story zake, au sio?
Mara tano mara yeah kweli. Yeah.
Yeah.
Yes. Okay, ukiangalia Janjaro alikuwa anapita na michano ya hatari sana kipindi fulani. Lakini siku hizi ngoma mbili tatu ambazo tumezisikia kama ameswitch hivi.
Yeah.
Ni sasa na babake pia MADEE.
Yeah.
MADEE ulikuwa na chano akaamua kuswitch. Kwa hiyo nataka kuona ni utaratibu wa Tip Top Connection ama ni nini kinaendelea hapo, ama ni msukumo kutoka pia kwa uongozi Babu Tale akiwemo, au ni nini? Hem, tuweke wazi.
Ni utaratibu wa soko, soko ndo linavyotaka sasa hivi, biashara ndo inataka hivyo. Watu siku hizi hawataki kuumizana umizana vichwa, yani mashairi yako nayasikia leo then naenda kuyatafsiri kesho ndo napata maana yake. Hiyo kitu watu hawataki. Watu wanataka mziki ambao wanajua kabisa, nikisikiza hapa na mimi nikitaka kuimba na iimba. So yale mashairi ya zamani au style za zamani zile sijui nini, watu hawataki hizo mambo.
Lakini unaweza ukarap kisasa.
Yeah, ndio maana unaona Dogo Janja pia na rap kisasa, ndani kuna raga, au sio? Kuna ana rap pia. Yeah man.
Okay. Sasa tunaweza tukasema labda wasanii ambao walikuwa wanafanya hip hop wakaamua kuimba, mfano kama Rayvanny, huyo Dogo Janja, wewe mwenyewe sasa hivi mnajiimbisha sana. Hii ukiacha kibiashara, upande mwingine naona kama hamkutaka tabu, yani hamkutaka kusimamia jambo lenu, kusema bwana hii hip hop inabidi tuisimamie watu waelewe. Sasa biashara inataka twende huko, lakini inabidi watu waelewe kwamba kuna kitu hichi pia, ama
Yeah, lakini hapo hapo pia urudi nyuma kwamba kuna maisha binafsi. Mimi nitataka watu waelewe, lakini hao watu wanaelewa sawa, lakini hawatonunua ile kazi. Mwisho wa siku hao wenzangu ambao wamestuka mapema, wamechange, wamesogea kule ambapo mimi nilikuwa natamani kwenda. Kwa hiyo inakuwa nimefeli mimi.
Yeah.
So ukisema kila siku usubirie kwamba eti mimi nikomae na hip hop, sijui nikomae na nini, wakati maisha yaendi, tutadanganyana.
Sema sasa mimi kupitia kauli ambayo kama hii ya MADEE na nikisikia na wimbo wake mpya kibinafsi naona kama MADEE kaniangusha sana.
Kwa maana hivi.
Kwa maana kwamba MADEE anaamini kabisa kwamba muziki ambao una platform kubwa ni muziki labda ule ambao walikuwa wameufanya miaka miwili mitatu nyuma. Lakini kweli, lakini hela ni hip hop.
Na nikamwaga pombe yangu nini au
Total typical, uisikilize mara nane unajua kabisa this is hip hop.
Anahani au sio?
Pale kabisa kafanya kagani na milindimo. Ile MADEE mimi unajua nashindwa kupata picture. Kwa nini sasa hivi unafanya rap?
Huu ni utaratibu wangu mimi, kila baada ya miaka 5 nataka ni change biashara yangu ibadilike kabisa. That's why Dula nimekuelewa sana unavyosema Dogo Janja ana rap afu yani kama ka change style nini nini.
Yeah.
So isikilize ile rap ambayo imefanywa kwenye hela, alafu rudi kwenye rapper yoyote ambaye tunajaribu kuizungumza. Unajua hip hop ambayo tunaizungumzia sisi hapa, sitaki kuingia tukaanza kuwakorofisha watu. Hip hop tunaizungumzia sisi hapa Let's say labda nitoe mfano nani?
Basi na hip hop zao.
Nitoe mfano, labda nitoe mfano mshikaji wangu, najua watu mind Fidi.
Yeah.
Kuna time fulani Fidi alikuwa anachana sana ile rap ambayo ile hip hop yenyewe, yani kabisa kwamba unaona kabisa hapa huyu mtu au mwingine nani labda. Nazungumzia watu ambao tu wanajulikana, sema nikisema sana nitawataja.
Madee wa kwenye historia, Madee wa kwenye historia.
Yeah man, kama vile history. Sasa ukizungumzia style ile na ukizungumzia kwenye style ya hela, unaona ni vitu viwili tofauti kabisa yani. Hii nyimbo naona hii sasa hivi hata mtoto wangu mwenyewe anaiimba yote, lakini hawezi kuimba kama nyimbo ambayo imepita labda history, hawezi kuimba vile.
Sawa, tumefika katika hoja yangu ya msingi kwamba kuna uwezekano hip hop ukaiconvert ukapata kitu ambacho kinaweza kikakufikisha katika platform nzuri tu, ikiwemo kama style ambayo umeifanya wewe ya hela. Kwa nini mna shift kabisa, mnakimbia wakati mnaweza kidogo tu mkageuka alafu mkafanya biashara zikaenda?
Sasa hapo ndo nakwambia kuna maisha binafsi, kila mtu anafanya. Unajua kuna muda utafika kila mtu anatakiwa aokoe nafsi yake. Sio tena tuanze kuitana vikao, sijui wewe unaimba hivi, badilisha, imba hivi. Mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake, so tutakutana tu huko njia panda. So ukiwa na akili haraka ndo kama hivyo una change. Mimi si nimechange bwana, mwanzo nimerudi, nimeimba kazi yake, nimeimba pombe yangu, nimepata kile ambacho nilikuwa nakiona wanapata wenzangu. Au sio bwana, ndani ya miaka 5.
Mashow ya kutosha nini?
Yeah man, ndani ya miaka 5, then baada hapo nimerudi, lakini nimerudi tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unadhania nitarudi. Wengi walijua bana nitarudi tena na vile vile. Kwa hiyo hii peke yake pia imekuwa ni biashara. Nimewa surprise wengi ambao walikuwa hawataki kusikiliza, labda wamesikiliza, vitu kama hivyo.
Kitu kaa hivyo.
Muziki sometimes inatakiwa ujanja ujanja mwingine pia uwepo. Yeah man.
Wewe ni timu ujanja ujanja.
Hii ni kauli ambayo pia Diamond alishai kuisema hapa kwamba yani lazima uwe mjanja mjanja, ujanja ujanja lazima uweke. Umeelewa? Kuna watu wanaimba lakini ujanja ujanja hawana. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba Madee pia anaamini hivyo. Yani lazima usikie uone unarudi vipi, unapitia wapi. Dogo Janja anafanya kazi kwa maana ya yuko tip top, lakini kuna wakati kuna interview moja ulishai kusema kwamba hukuwahi kuwa manager wa Dogo Janja. Ulikuwa kama baba tu, kama msaidizi na vitu kama hivyo. Manager wa Dogo Janja ni nani?
Manager Dogo Janja ni Tip Tap Connection ambaye ndo manager wa Madee, manager wa Tunda ambaye ni Babu Tale, manager wa WCB. Yeah.
Kwa mfano kama hivi na mhitaji Dogo kwenye show hivi, inabidi lazima nimcheck Babu Tale.
Utamcheki Babu Tale, ukiona simu yake haipatikani, ukiona simu yake kuna lolote unamcheki Madee. That's what I mean.
Au yeye mwenyewe Dogo.
Ukimcheki yeye lakini lazima atarudi tena kwangu au atarudi tena kwa Babu Tale.
Yani yeye binafsi hawezi kujichukulia maamuzi. Mimi nadhani ile kiofisi ipo hivyo.
Yeah.
Okay.
Ila hapa inaonekana Madee katika administration ya Dogo Janja unayo kauli tofauti na watu kama kina Tunda. Hii ni kwa sababu wewe ni kama baba yake au ni kwa sababu yani nini imekupa hii nguvu ya kusema kwamba msanii huyu siwezi, lakini huyu unaweza ukanipigia mimi simu?
Yeah, kwa sababu dunia nzima inajua Dogo Janja historia yake ilianzia wapi mpaka akakutana na mimi, maisha yake yote ya mziki kabla hajaanza mziki amekutana na mimi, tumeongea nini. Kwa Tale mwenyewe anajua, ni Tale mwenyewe hawezi kuamua lolote la Dogo Janja mpaka anifikishie mimi, lakini Tale ana uwezo wa kuamua langu mimi au anaweza kuamua la Tunda pasipo kumfikishia mtu mwingine yoyote.
Okay.
Haya, sawa. Ulinukuliwa. Na si nimeongea vizuri. Ulisikika Bwana Madee ukisema huna taarifa kama NEY ana ngoma mpya hewani.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Kidogo mimi mwenyewe nikashtuka, nikasema inawezekana labda uko busy kidogo na nini, bado huna kwenye simu yako. Vipi, ushaisikia ama bado?
Nimesikia. Unajua wakati inatoka nyimbo yake niko mbele Dula, si unajua?
Ndio.
Ile miezi mingapi ile?
Kwa hiyo sasa kule mimi nilikuwa nime plan kabisa kwamba sitaki kusikia chochote Bongo kinachohusiana na mziki, kwa sababu sikuenda kwa ajili ya mziki, nilikwenda ku refresh mind,
Niko mbele.
Okay.
Yeah.
kwenda kufanya mambo yangu mengine kabisa.
Vacation.
Yeah man.
Ilikuwa poa lakini safari yako.
Ilikuwa poa kinoma. Yeah man.
Uli enjoy, nilikuwa naona mapicha picha nikasema fresh.
Yeah.
Mimi nataka tuisikize tena kidogo ngoma ya NEY, alafu turudi uje utupa mtazamo wako mara baada ya kuisikia. Tuisikie wote kwa pamoja hapa sasa hivi.
Kwa utulivu, yeah, of course, kwa utulivu.
Sama vipi, fresh? Fresh.
Planet Bongo.
Sijiwezi ya kwake NEY, ndio. Unataka kusema nini Madee? Umeisikia, sikio lako linasikia kitu gani hapo?
Yeah.
Yeah, nimesikia nyimbo ya NEY. Au sikio gani unazungumzia?
Hiyo simu ya nani kwanza? Ya bwana ya rais nini? Bwana rais, hebu tia silent kidogo bwana rais.
Hii itakuwa ya rais.
Unajua vijana wanakucheck sana sasa hivi. Wanakusikiliza wana kupitia East Africa Radio.
Mtoto wangu
Mwanao, yule wa kike sio?
Ah, mwanao sasa.
Hauna mtoto mwingine zaidi ya yule?
bado, nikiwa tayari nitakwambia.
Sasa ukiwa tayari vipi?
Sasa si bado naishi au?
Kwa hamna mwingine ni yule yule.
Ikiwa tayari nitakwambia kwa sababu nawataka kama 10 hivi.
Bazivulezi.
Babangu amezaliwa peke yake.
Tuambie ngoma ya MADEE, maoni yako. Ngoma ya NEY MADEE, maoni yako ni nini?
Ngoma yake kali, si ndo maana inachezwa hapa, nzuri, nzuri.
Nice, nice. Na nice.
Bonge ya nyimbo.
Kuna vipi?
NEY tulikuwa naye hapa juzi na alituuliza uwepo wa Rayvanny. Mtazamo wake anasema mara baada ya kuisikia Hela, tulicheza hapa Hela kwenye PLANET BONGO, akaisikiliza akatuuliza aliimba hii ngoma nani? Tukamwambia MADEE. Nani kaimba? Akamwambia MADEE. Akasema basi inabidi Rayvanny afanye utaratibu wa kurudi Tip Top kuja kumsaidia baba yake, kuja kusaidia wewe, akiwa anamaanisha kwenye maandishi na vitu kama hivyo. Ila amependa mdundo, beat ilikuwa iko nzuri na vitu kama hivyo. Wewe binafsi unahisi kuna haja hiyo ya Raymond kufanya kitu?
Raymond amekuja Tip Top Connection mwaka 2013 kama sikosei, 12. Nyuma huko tayari mimi nina hits kibao like kazi yake Mola, yote maisha, pesa, maana manyimbo kibao ambayo tayari yako hits.
Nyingi sana, nyingi. Nyingi, nyingi 2013 nyingi.
Kwa hiyo sidhani kama kipindi hicho Ray alikuwepo, ila nimeishi naye, nimeujua uwezo wa Ray. Najua Rayvanny anaandika, anajua kufanya kila kitu kinachohusiana na muziki. So mimi namjua. So ningekuwa natamani au nataka, basi mimi ningempigia tu simu Ray au ningekaa naye Ray, hem tuandike hivi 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 hivi, vitu kama kawaida.
Yeah.
Kwani wangapi wanaandikiwa bwana? Ni kawaida yani, wala sio issue kubwa kwamba Madee akiandikiwa nyimbo itakuwaje. Hii nyimbo ya Hela unaiona yenyewe, verse ya pili hiyo. Verse ya kwanza nimeandika. Nikawa nasuasua ni verse ya pili kwa sababu nilikuwa niko katika pilika za safari. Nikampigia Fid Q. Fid Q bwana, kuna hiki na hiki, pita pale MJ nini, hebu sikiliza hiki kitu. Yaani ilibidi aandike Fid. Sema Fid akapata matatizo yake akaondoka, basi na mimi nilivyosafiri, nilipofika kule juu ndo nikaandika huko huko juu. Kaja nikamaliza dude.
Na kwa Fidi hakufanikiwa tena kuandika.
Hakufanikiwa, lakini alikuwa anajua toka mwanzo inaanza. So vitu vingine hivi wala sio issue kubwa sana kwamba
Okay, ukiachana na maoni ya NEY wa Mitego, wewe mwenyewe unaonaje Hela imepokelewa vipi mtaani? Unaweza kutupa feedback?
kwa sababu sijawahi kukutana na hichi kitu mimi kwenye maisha yangu ya muziki. Hii nyimbo imetoka siku ya kwanza, siku ya pili tu nimeona mapokezi yake, comment zake zimekuwa nyingi, zimekuwa kubwa. Watu wana appreciate, watu wamependa ubunifu, watu wamependa ile kazi. Yeah man, kwa hiyo kuzuia maoni ya mtu kwanza ni kosa kisheria. Ni tumeruhusiwa, yani kila mtu aseme kile ambacho anaweza yeye kukisema, hatukatazwi. Kwa hiyo hata Mungu kuna watu hawamtaki ujue. So ni kawaida. Alafu sasa hiyo nyimbo ukisema ipendwe na watu wote itakuwa kosa, na ukisema ichukiwe na watu wote pia ni kosa. Lazima kuwe na watu kama hao wakina NEY waseme
Mbona kama una busara sana leo bwana MADEE?
No, mi namuelewa
Vipi bwana?
anisikilize basi, au kuna kitu uliplan labda niongee
MADEE, namuelewa. Ah, no, hapana, mi nakuelewa, mi binafsi nakuelewa MADEE.
Mimi nimekuuliza.
basi kama unanielewa Dula, relax.
Nimerelax, sema sijakuzoea hivyo. Yaani kama umeogewa maji.
Unajua wakati nakuja hapa nimemuonyesha Ana naongea na nani, si shakuwa wazazi mshikaji wangu. So nije hapa mimi mwanangu sasa hivi anasikiliza na kusikiliza Dula. Nije hapa mimi nianze kuongea sina gombana na nani, sijui nini nimesema hivi, sijui nini. Anataniwa na wenzie, atashindwa kusoma vizuri shule. So nimejitenga na hizo mambo. Na inabidi tutoe nafasi kwa watu kama hawa ambao hatakuwa wanapiga simu au wanaandika kwenye posti zao nyimbo fulani mbaya, si nyimbo fulani nzuri. Ni ruksa yani, hatuwazuii.
Na
Kiukweli kabisa mara kwanza ulivyoona post ya NEY wewe ulijisikiaje?
Ile posti hakumtaja yule mtu, lakini niliona watu wamenitag, au sio
Ila raia.
wengi, yeah.
bwana? Sasa watu walivyonitag mimi nishajua, unajua sisi tunajuana wenyewe. Mimi NEY siingii in deep kwenye Kazi ya mkono wake yani. Mimi NEY namtania, naweza nikamtania. Sema Manzese hawezi. Labda NEY bwana kubeba vyuma, lakini siwezi kuja kwenye mashairi yake kwamba nyimbo mbaya. Mimi baadaye nitaona aibu kwa sababu sio mimi ambaye ndo nachagua nyimbo, ni wananchi ndo ambao wanajua.
So unahisi amekukosea kwa kufanya hivyo?
Hajanikosea, zile ni hisia zake. Zile ni hisia zake. Kwani mimi hata zipo ni baadhi ya nyimbo za watu sizipendi, lakini ambacho naogopa kuja kukisema moja kwa moja live kwamba nyimbo fulani mbaya, wakati kuna watu wanaipenda
Mbaya.
Lakini huo ni utaratibu wa NEY, huwa yeye anajiita True Boy.
ile. Sasa ndo yeah man, sasa huo ni utaratibu wake yeye ambao yeye tayari amezoleka hivi. Unaona mimi sasa hivi nitoke hapa niseme nyimbo ya fulani mbaya, bwana, nitadharaulika kinoma, yani ni kitu ambacho hakitotokea kwenye maisha yangu.
No.
Kama nyimbo mbaya mimi nabaki nayo mimi mwenyewe, nabaki nayo mwenyewe yani.
Sema kuna kitu kimoja Dula,
Unaona bwana?
Chafu elewa.
nimeweza kupata picture. Nimeweza kupata picture. Kama NEY alizungumza kwamba pana haja ya Rayvanny kwenda kuandika tena ngoma za MADEE, labda MADEE siku hizi kawa mtu humble sana. So MADEE yule 99 ndo nilifanya kufuru. Sijui nini. So MADEE yule tena. MADEE sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaandika kitu kwa kuangalia watu wengi, watoto, mama. Kwa hiyo anahitajika mtoto fulani hivi ambaye anaweza akampelekea mashairi controversial kama ambao alikuwa anayafanya zamani. Kwa mujibu wa interview ninavyoona ina run sasa hivi na MADEE. Wewe hili unalionaje? Unaweza kuangalia hiyo advice pia ambayo jamaa kakupa kwamba kuna haja ya mtoto sasa kukuongezea kitu.
Yani sio mtoto. Unajua unapozungumzia mtoto, yani mtu yoyote yule ambaye mimi nikiwa nahitaji uhitaji wake, labda nahitaji mashairi yake, najua uwezo wake kwa hivi.
Kijana, tufanye vijana.
Hichi ni kitu ambacho kiko wazi.
Kama ulivyofanya kwa Farid Kubanda.
Yeah man, hiki ni kitu ambacho kiko wazi.
Yeah. Nakuelewa.
Wala hakuna tatizo lolote kwamba eti nikienda kumwambia fulani niandikie nyimbo itakuwa issue. Labda tu mimi na yeye yule mtu tuwe na makubaliano, bwana nimekupa mapene yangu niandikie nyimbo, sitaki useme popote.
Oh yeah.
Yapo, ujue watu wanafanya hivyo. Lakini mimi kama nakufuata bwana niandikie nini, mbona sio issue, hivi vitu vya kawaida, wala sio issue yani.
Yeah, kweli. Yeah.
Sema ukichukulia picha kubwa sana ndo unaonekana kama umepanic.
Yes.
Alafu hii ni kazi ujue ya kupromote nyimbo yangu, ni kazi ya Babu Tale na ni kazi ya Tip Tap Connection. So tumshauri pia, ni rafiki yetu unajua.
Yeah.
Tumwambie apate time awe ana promote kazi zake. Unajua pia kanisaidia. Mimi nilikuwa sitaki kutumia nguvu kama ambayo umetumika. So apate time awe ana promote nyimbo zake, sio nyimbo za watu. Kwa sababu hiyo pia inapoteza yeye muda wake wa kufanya vitu vyake. Kuna watu wana akili mbovu, utakuta wanatukana, wanafanya hivi. Sasa hivi watoto wetu wanashika hizi simu, unakutana na matusi, inakuwa so fair, au sio?
Ya kweli kweli unachokisema ni cha kweli, lakini kwa upande mwingine naye amekusaidia kwenye promotion.
Yeah. Ndio hicho ninachomwambia, hiyo ni kazi ya Babu Tale ambayo yeye ameingilia.
Bana, acha tukasikilize hela ya kwake MADEE, bado tuko naye hapa na tutaendelea kupiga story nyingi tu kutoka kwake. Kama ana busara, yani Dingi, tunaongea na Dingi jamani, tafadhali.
Watu wanasema kwamba imefikia pahala muziki wa MADEE na muziki wa NEY vimekuwa vinategemeana automatically, japo nyote mnakataa. Kila mtu anakataa, kila mtu. Hata ukimuuliza NEY atasema mimi MADEE nimeshamwacha miaka mingi sana nyuma. Lakini kwa mashabiki ni tofauti kidogo. Watu wamekuwa wakiona controversial ambazo nyinyi mnakuwa mkizifanya zinapelekea mnazima mpaka baadhi ya vitu kama Diamond na Kiba sasa hivi hata ukienda mtandaoni kidogo imepoa. Inazungumza kibiashara ina faida hii kitu ambayo inaendelea katika biashara.
Mimi sinaga kumtegemea mtu kwenye maisha yangu ya muziki. Alafu kizungumzia kwamba nimewahi kumtegemea huyo mtu ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeanza kuwa star au nimeanza kujulikana way back. Ukifuatilia kazi yake Mola utakuta ni mwaka 2001.
Yeah.
Huyo tunajaribu kumzungumzia hapa labda ni 2010, 10 na ngapi huko ndo anajulikana. So hivi ni vitu viwili tofauti. Mimi sijawahi kumtegemea mtu. Sema labda wao wanataka kunifanya mimi ngazi ili yao yafike wanakoyataka. Unajua mtu anapokuwa anataka kuzama hivi, hata akiliona karatasi anaweza kaona boya alikumbatie nilimsaidia limtoe nje. So vitu hivyo mimi huwaga sina, yani sina.
Yes, yeah.
Kama mtu anakufa afe tu, kwa sababu ndo tayari time yake imeshafika. Asilazimishe vitu vingine ambavyo havina mpango wowote. Kwanza hizi ni Niseme nini, kwangu mimi inakuwa ni dharau na sio kitu kizuri yani mbele ya jamii mimi kuona nafanya sijui purukushani na mdogo wangu yoyote yule, kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao tumetoka mbali. Unajua mimi mpaka sasa hivi na miaka kama 16 au 17 kwenye hii game.
Kwenye hii game.
Kwa hiyo ukiniambia sasa eti mimi nategemea mgongo wa mtu au nifanye kitu fulani, no, mimi natoa mawe tu, mimi natoa mawe tu.
Yule mtoto wa kwetu sio star.
Yeah, man.
Anatukana hata waliomzaa. Straight kwa NEY ili punchline.
No, wakati naandika haya mashairi mimi nimeandika niko Barcelona, niko Spain. Ushaona bwana.
Okay.
Soma Manzese tafadhali.
So Manzese. Kwa hiyo nilikuwa naiangalia nyumbani.
Sawa, sawa.
Wakati naandika hivi naiangalia nyumbani, na kwa sababu hichi kitu sinajua nani.
Unaiangalia Manzese kwa sababu upo nje, uko mbali nayo.
Hebu nisikilize, naiangalia nyumbani ambao ni Tanzania. Usio bwana, Tanzania, kwa sababu kule tayari niko kwenye nchi nyingine. Ningekuwa labda niko Kinondoni, alafu naandika hii verse, basi ningekuwa naiangalia Manzese.
Okay.
Lakini niko nje ya nyumbani Tanzania, nje ya Afrika, naiangalia nyumbani kwa sababu najua hii kitu naipeleka pale nyumbani. That's why nikasema yule kijana wa home sio star, anatukana taa waliomzaa, wivu, tamaa na njaa, ukiendekeza juu ya kidole utakaa.
Elekeza juu ya
Hii ni kwa sababu tunawaona vijana wengi siku hizi, unamuona mtu handsome, fresh nini, bonge la tozi nini, kumbe sio kitu. Ushaona bwana.
Yeah.
That's why ndo nilikuwa namaanisha hivyo. Nilikuwa niko mbali, kwa hiyo nilikuwa naiangalia nyumbani kwa sababu ya mashairi yangu yanalenga hapa nyumbani. Sio Manzese wala sio ghetto kwangu wala sio wapi. Ni Tanzania.
Nice.
Tanzania kubwa, tuna mikoa sisi 30 na ngapi? So kuna vijana wangapi?
Wapo wengi.
Yeah man.
Vipi kuhusiana na hao ambao walichukua kaipeleka Manzese, kauli yako ambayo ulizungumza kwa Tanzania nzima?
Labda wamechagua mtu ambaye ana tabia mbaya. Mbona hawajamtaja Dula? Mbona hawajakutaja wewe?
Wawili
Au mbona hawajamtaja Zizi?
Yes. Ni kweli, ni kweli.
So wamechagua wao fulani.
Yaani hiyo ni
Mimi siamini kama wamemtaja huyo mwana peke yake. Hata kuna wana wengine labda wametajwa huko lakini hatujui.
na haiwezekani.
Lakini kwa sababu yeye yupo mule na anataka hii nafasi kama ionekane yake, anaibeba. Lakini mimi sidhani kama napaswa ni kuleta mtafaruku na wadogo zangu kama hivyo.
Yeah.
Naishi maisha yangu bro.
Oh yeah, ni mara yako kwanza kwenda huko ulipoenda Barcelona, si wapi huko umeniambia, si
Yeah, ni mara ya kwanza, nimeenda nchi tofauti tofauti kama 11 hivi katika siku 10, katika siku 33.
ambazo zimefuatana?
Dula, mbona kama umestuka hivi?
No. Nimekuuliza kuhusu ulipotoka, nikaona umenipa ya ziada kwamba msione tu kwamba nimeenda hapa na sehemu nyingine nimepita.
Yeah. Wanangu wote wa karibu wanajua.
Okay.
Ana anajua huyo.
Ulienda kufanya nini huko? Ulienda kufanya nini huko
Acha mambo yako ana.
Nimeenda kutembea for holiday.
Barcelona?
Huu ni utaratibu ambao nadhani ni mzuri kuutumia kwa sababu kusafiri pia ni elimu nzuri tu. So kila siku ukikaa wewe unaamka hapo unakutana na Sama, unaamka unakutana na Makei. Lazima macho yafurahi unapokutana na watu wapya, unakutana na vitu vipya. So tuwe na utaratibu. Ndio maana wazungu unakuta ikifika mwisho wa mwaka nao wanaondoka. Na nafurahi kuona Wachaga nao kidogo taratibu hiyo wanayo.
Ndio moshi.
Ikifika mwisho wa mwaka wanaondoka, ni safi. Yaani kusafiri ni kitu cha kawaida.
Okay, nini kilikufresh zaidi kwenye hiyo safari yako? Maka ulienda kusafisha macho.
Kilichonifurahisha ni kwa sababu nimeenda kuona vitu vipya ambavyo sijawahi kukutana navyo. Nimekutana na watu wapya. Labda kikubwa tu nilitembea sehemu moja panaitwa Budapest.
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 Yeah, mji mkuu wa Hungary. Unapajua?
Mie huyo.
Yeah. Sasa kuna sheria moja niliipenda sana kule ina yani kwamba wewe ukienda kwenye mgahawa ukiagiza chakula chako labda wali wako nini na plate yako nini, unatakiwa ule wali umalize wote, usibakishe.
Sipajui. Huh?
Kwa sababu ukibakisha utatupwa. Ukitupwa kuna watu wana njaa, kuna watu wana shida. Watakuwa wamekosa kile chakula kula. Kwa hiyo ukibakisha kikitupwa au kile nini, unakamatwa, unafungwa jela miezi 6 au unapigwa fine ya kulisha watu 50 kwa mwezi mzima. So hii nimeipenda sheria hii. Pia nimetembelea sehemu moja kunaitwa Brno. Kwenye Brno ni mji mdogo tu wa Czech Republic. Ni mji ambao unasifika kwa ya kupandikiza, yani wale wadada ambao hawawezi kuzaa kwa njia ya kawaida. So unakuta kama huu mtaa wenu wote kuna hospitali labda 20 au 30 kwa ajili ya yani za kupandikiza tu. Hiyo nimependa. Nimependa pia mji wa Vienna wa Austria. Yani wao wana nini, uchumi wao mkubwa ni kwenye mvinyo tu. Na dili lao kubwa kulima uyoga ambao huku sisi tunaona miayusho kinoma.
Kwenye vichuguu.
Yeah man, tunaona miayusho kinoma. Pia nimependa Milano, Italy, Nimetembelea kwenye uwanja ule wa mpira wa San Siro kwa sababu nilikuwa pia ndio vitu ambavyo natamani kuviona siku moja, nimetembelea
San Siro.
Hiyo ni trip moja
mule. Hiyo ni trip moja tu, siku 33. Kule ni karibu karibu sana Dula. Ni karibu kinoma, angalia hata ramani utaona labda kutoka hapa kwenda Barcelona, kutoka Stockholm kwenda wapi ni masaa 3, masaa mangapi. Nimependa pia nilivyokuwa Stockholm nikapanda boti moja hivi, lile boti lile ndani lina kila aina ya kitu ambacho kiko nje. Kuna klabu, kuna mabaa, kuna maduka, kuna swimming, kuna manini. Mnaingia humo mna enjoy. Ama kwa mfano nikiingia sasa hivi saa 10, hiyo boti inaondoka inaenda Finland na Estonia. Inarudi tena kesho mida kama hiyo. Kwa ule muda wote ule wewe unakuwa una enjoy life tu mule ndani. Yeah man.
Wacha kutoka Manzese mpaka wa. Sasa ulikuwa na nani huko?
Nilikuwa na washikaji zangu Stockholm. Unajua kule unapokuwa yeah, nimeondoka peke yangu, ila kule kuna rafiki zangu.
No, safari yako ilikuwa peke yako kutoka Tanzania?
Nilivyokuwa Stockholm nilikuwa na Fort, nilivyokuwa yani wana kibao tofauti tofauti.
Okay.
Unajua kule wakikuona tu wanakuita, si mitandao hii.
Kweli.
Sawa.
Bwana njoo Amsterdam, bwana njoo wapi? Yeah man.
Kwa hiyo pia ni bado rais wa Manzese MADEE.
Yeah, mi bado ni president la Mugabe. Sidhani kama kuna kitu kingine kinaweza kikafanya mimi nisiwe.
Kikakupindua.
Sasa lakini haukai Manzese.
Unajua tayari mimi niko na familia yangu pale Manzese, ndo kwenye familia yangu, ndo kitovu changu. So nitarukaruka, lazima nirudi pale. Imefika time mimi nimepata mji wangu, kwa hiyo nipo kwangu, lakini bado naenda pale kwenye ikulu yangu.
Kweli. Kuangalia angalia vijana wanaishi vipi. Ila twende mbele turudi nyuma katika
Yeah man.
Na tusirudi nyuma.
ruti yako yote ya siku 31,
Twende mbele.
Yeah.
bebe ngapi umezieka mtoni?
Na sasa hizo ni vitu binafsi ambavyo siwezi kuvisema hapa. Labda tukishazima maiki nitakwambia kitu ambacho nimekifanya cha
Hangar.
Okay.
kifuska.
Haya sawa, una mpango wa album hivi karibuni na nini, kwa sababu tunaona album zinaanza kutoka, na Vikenzo wako sokoni, album yao iko sokoni na nini, kwa MADEE imekaje?
Jana tulikuwa tuna kikao na Tale kuhusu hilo swala la album, lakini ambacho tumekiona ni story ya album ya MADEE, wala isitoke album ya Dogo Janja, wala isitoke album ya Tunda. Ambacho tutakifanya, tutatoa album ya MADEE na Dogo Janja, na hii itakuwa ni katikati ya mwezi mwaka huu, yani katikati ya mwaka huu, sio mwezi wa 6. Nadhani kuanzia mwezi wa 4 tutaanza kuwapa taarifa rasmi kabisa. Yeah.
Haya basi tunasubiri kila la heri. Sasa mabibi na mabwana, imefika ile time ya MADEE kututajia vichwa vyake vitano, rappers watano kutoka Tanzania ambapo anawakubali. Najua unawakubali watu wengi sana, lakini Planet Bongo tunakupa nafasi ndogo tu ya vichwa vitano. Na sijui nani ni nani, lakini pia haikai kinamba kwamba huyu ndo namba moja, huyu wa mwisho. Ni wale watu watano ambao unawasikiliza, unawaelewa kwenye hip hop. Unaweza kutusaidia.
Namsikiliza sana Farid, yani Fid Q, ndo mtu ambaye muda mwingi sana huwa napenda sana anishauri chochote kile ambacho mimi nataka.
Fid Q.
Pia napenda kumsikiliza FA.
FA, Mwana Falsafa,
Yeah. Pia napenda kumsikiliza Roma.
Roma, yeah.
Yeah. Pia napenda kumsikiliza Mr. Blue, then Godzilla.
Babylon Busy, Godzilla.
Yeah.
Au mwanangu yupo hapo, mwana nikimkataa mwanangu hapa itakuwa sio kweli.
Nikwambie sasa story ya Godzilla. Ngoja nikwambie story ya Godzilla. Mimi niko home nasikia nyimbo ya Godzilla kwa mara ya kwanza. Kwenye hiyo nyimbo yake kuna mstari anasema mpaka usiku wa manane na katiza kwa Manzese. Ushaona bwana, nikaona udogo mbona anatamba tamba nani? Kwa hiyo nikawa navuta picha kwamba bonge la mtu, ushaona bwana. Siku hiyo nikakutana na Charlie, nikamwambia nionyeshe Godzilla. Akaniambia si huyo hapo, alikuwa yuko pembeni, mimi nikalabati, kaona kumbe kitoto chenyewe ndio hiki. Basi mimi nikawa nampenda tu, ushaona bwana. Nikamwambia bwana Charlie, mimi nataka niimbe naye huyu, ndo tukaimba game inavyochange. So nilikuwa nampenda kabla hata simjui yani. Na anajua nilishamwambia. Zila ameomba hiyo beats ndo aanze nayo, si ndio eh? Yeah man. Kwa hiyo chochote mimi sina chochote, nawashukuru tu wapenzi wasikilizaji, nawashukuru Planet Bongo, Dula, Ana, J au sio Sama.
Yeah.
Asanteni tu kwa kucheza mziki mzuri. Nyinyi mnajua nyimbo nzuri ndio maana mnapiga.
Kweli.
Yeah man.
Hilo kweli MADEE.
Yeah.
Hilo kweli. Na mimi nashukuru sana kwa interview ulivyoifanya.
Yeah.
Umeonekana ni kweli ni mtu mzima na una busara.
Nashukuru sana kwa kuelewa. Naonekana wewe pia una busara.
Asante sana.